Taarifa sahihi ni kwamba mchezo utachezwa majira ya saa 12:15 kwenye uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kumradhi sana kwa taarifa hiyo ya awali, na naomba sasa tuende na hii taarifa mpya kwamba mchezo utaanza saa 12:15 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa moja kwa moja tuzungumze na kocha msaidizi wa Azam FC, Vivier Bahati, ambaye ataenda kuzungumzia mchezo huu dhidi ya Geita Gold kwa maana ya maandalizi ya kiufundi na masuala mengine ambayo nadhani yeye atakuwa ametamani sisi tuyasikie na jamii ya wapenda mpira pia waweze kuyasikia kutoka kwake. Karibu sana Vivier Bahati, na zungumza kuhusu maandalizi ya mchezo wa kesho.
Asante, asante. Jambo la kwanza tunamshukuru Mungu mpaka muda huu tuko vizuri. Kitu kingine kikubwa ni kwamba timu iko vizuri. Baada ya kumaliza mechi ya Yanga tumerudi nyuma kwa kuandaa mechi ya Geita Gold. Tunajua kama ni mechi itakuwa sio nyepesi kwetu, lakini kikubwa tu kwamba tumeandaa vizuri na kila mtu yuko tayari kutafuta alama tatu ili tuone kama tunakwenda kwenye mwendelezo wetu wa ratiba zetu.
Sawa, sasa ni wakati wa maswali kutoka kwa wanahabari kwenda kwa kocha msaidizi wa Azam FC Vivier Bahati. Karibuni sana kwa maswali. Naomba usogee hapa karibu.
Coach, mechi nne, pointi nne, vipigo viwili, ushindi mmoja, draw moja. Nini kigumu kwa Azam FC msimu huu? Ikionekana mmesajili vizuri, tegemea pia mmeanza vizuri.
La kwanza nianze na swali la usajili. Kila ukitazama timu zote 16, kila mtu alijaribu kusajili, kila mtu alijaribu kutafuta kizuri kwake. Na sisi kama tumesajili tunaona kama ni mazuri ng'ambo yetu, ila tukitazama tu ligi imeanza sio rahisi kwetu, ila tuseme kwamba ni mechi nne. Na imani kwamba makosa tumeyaona, matatizo tumeyaona, mazuri tumeyaona, kwamba tunahitaji kwenda kwenye yale makosa tuyafanyie kazi tu yawe mazuri, na yenye yalikuwa mazuri tuendeleze yawe mazuri zaidi. Sasa tuna imani kwamba mechi ya Geita itakuwa ni mechi moja itakuwa nzuri kwetu, na tunacheza na timu nzuri kama Geita. Ni kwamba tunahitaji nasi kuonyesha kama tuna uwezo, wale watu tumesajili waone kama wanaweza wakakidhi mahitaji ya timu na wapenzi wa timu. Sasa ni kwamba mechi ya kesho tunahitaji kwamba kila mtu atakuja uwanjani atajaribu kwenda. Swali hakuna kigumu, ni ligi, ligi ni ngumu. Tazama ligi imeanza, unaona kama kuna ugumu tofauti ya ligi zimepita huko nyuma. Mechi za kwanza ilikuwa kila mtu anaweza kuwa anaruhusu kama goli 7 8. Ila ukitazama kama ligi hii waliruhusu goli nyingi ni goli 2. Sasa unaona kama kuna ugumu kwenye ligi kwamba ni kila mtu ajaribu kujiseti vizuri. Kwa sisi hali sio nzuri, ila na imani kama tunahitaji kurudi nyuma ili tuone kama tunaokoa hiyo hali ili isije kuwa matatizo zaidi. Sasa ni kazi kwetu sisi kama staff ya timu kuhakikisha tunaandaa timu vizuri kutafuta matokeo kwenye mechi ya kesho.
Asante kwa majibu, na sasa tukaribishe swali la pili.
Coach, kuna falsafa inasema mpira mzuri unawezesha timu kushinda makombe. Azam kwenye michezo minne imeconcede mabao 5, kitu ambacho imekuwa ni tofauti kidogo na ilivyokuwa last season. Mmejipanga vipi kwenda kutengeneza solutions kwenye makosa haya ambayo mmekuwa mnayafanya kwenye kila mechi?
Ni kweli kila mtu anaanza kwenye msingi. Hata ukitaka kutengeneza nyumba inabidi uanze kwenye msingi wa nyumba, bila hivyo inakuwa shida. Sisi kama timu kwa kweli, kwa maandalizi tumeanza chini sana. Tumeanza kwenye foundation ikawa nzuri, ila baadaye kidogo na kama kuna mambo yanakuja yanapotea. Ila kwenye kama binadamu anaweza kufikia kusahau jambo lililokuwa wamelifunza. Sasa ni kazi tena inakuja kwenye staff ya timu kwa kutafuta solution kwa hiyo hali. Ukitazama mechi tumecheza mechi 4 za ligi na mechi za kimataifa zinakuwa kama mechi 8. Ukitazama kwenye mechi 8 kuna magoli kweli tumeruhusu, inakuwa ni magoli mepesi sana kama watu kuruhusu kama timu kama Azam FC. Sasa ni kazi kwetu kutizama tunakwenda wapi, tunakwenda wapi, tunatoka wapi. Ni kazi tumeona kama tumetrain jana na leo, na imani kwamba kitu kikubwa tumegusa sana ni swali la ulinzi. Ndio sehemu kubwa tumegusa kuona kama tunaruhusu magoli mepesi sana yenye yanakuja kirahisi sana, yanafika mpaka kwenye goli mpaka mwisho. Sasa na imani kwamba kesho kila mtu anaweza kuona kama kweli staff iligusa kwenye sehemu ya ulinzi, na imani kama itakuwa nzuri.
Swali la tatu na la mwisho. Karibu.
Mwalimu, mchezo uliopita mmetoka kupoteza dhidi ya Young Africans, na kwenye press ulizungumza kwamba hali ya kambi iko tofauti, yani tofauti.
Ni jibu lenye lipo ni lepesi. Swali la hali ya kambi ni nzuri, kambi ni nzuri, hakuna matatizo kwa kambini, kila kitu kiko vizuri. Swali la ulinzi ni kama kawaida, hicho kinaeleweka kwenye Azam Complex na wachezaji wako vizuri. Kitu kikubwa tu ni kwamba kila mtu tumeelewa, kila mtu ameona mechi ya Yanga hali tumecheza nayo na haikuwa nzuri kwetu, ila tunahitaji kusimama kama binadamu, tusimame tuseme mbele yetu, tusogee. Hatuwezi kubaki kwenye mechi ya Yanga, imepita na kuwa historia. Sasa mechi ya Geita ni mechi nyingine, ni tofauti na mechi ya Yanga, ila tunahitaji kwenda juu zaidi kuonyesha kama tunakwenda, tulisema tunapajua, tumepaona, ila tunahitaji kusema mbele yetu, ila kila mtu hajui mbele panafananaje, hajui, ila tunahitaji kupatayarisha mbele tuone kama panafanana hali gani, na kila mtu anahitaji mbele pawe peupe ili atafute njia ya kupitia. Sasa kwa sisi hali ya kambini ni nzuri, kila kitu kiko vizuri, hakuna pressure hata moja, isipokuwa tu kila mtu anahitaji mechi ya kesho kuhakikisha tunasimama vizuri uwanjani kutafuta matokeo mazuri.
Mwalimu, kabla labda hatujamkaribisha nahodha, zungumza na washabiki wa Azam FC, hasa wale ambao wanaanza kuhisi kwamba msimu unaweza usiwe mzuri sana. Zungumza nao, kauli yako inaweza ikawa na impact kubwa sana kwao. Karibu sana.
Asante. Swali la kwa mashabiki na sisi tunajua shida yao ni hatua nzuri. Shida yao ni kupata point, timu ifanye kazi nzuri. Mechi ya Yanga kweli kila mtu ameumia, asipokuwa sio wenyewe tu, hata sisi kama wenye tuko na pati kubwa ya timu tumeumia sana. Hakuna mtu anatarajia kama tupata matokeo mabaya kama yale, na hali ya mchezo tumeuona. Kweli tunaelewa kama watu waliumia na kila mtu ana pressure kama shabiki. Sasa ni sisi kuwatuliza ni kwamba mechi ya kesho tunahitaji kuwapa furaha kisa wanahitaji, kuwapa burudani nzuri, na imani kwamba ni kuwarudishia kitu cha wanahitaji, kutafuta pointi nzuri, kuwapa mchezo mzuri. Tuna imani kwamba kesho hiyo hali itakuwa pembeni. Tunahitaji wawe vizuri, tunahitaji wawe karibu yetu. Na sisi hatufurahii mtu kuwa na pressure, hatufurahii watu kutupa pressure kubwa, hatufurahii, itakuwa haitupi picha nzuri. Sasa tunawaomba tu wenyewe watusupport kama kawaida yao. Sisi ni jukumu letu kufanya kazi nzuri, kuwapa support nzuri, watupe support, tutawapa kazi nzuri, na imani mwisho wa siku kila mtu atafurahi.
Asante sana, na sasa tumkaribishe nahodha ili na yeye azungumze na wanahabari ambao wao watafikisha ujumbe wake kwa wapenzi wa mpira wa miguu. Karibu sana. Sogea tu. Sogea. Ya, kwanza najua uko Tanzania kwa kipindi kirefu na sasa unaendelea kuwa bora kwenye kuzungumza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, leo Bruce anaenda kuzungumza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha kabisa, kwa hiyo msiwe na hofu. Bruce, kikubwa nadhani zungumzia hali ya wachezaji kuelekea mchezo wa kesho. Mwalimu amezungumza kiufundi yale maandalizi yaliyofanyika, lakini kwa upande wenu wachezaji mmekaa vikao vyenu, labda sasa zungumza na wapenzi wa mpira wa miguu wasikie upande wenu wachezaji mpo katika position gani kuelekea mchezo huu wa kesho.
Cha kwanza tunaomba Mungu tusaidia kama tufike hapa. Sisi kama wachezaji tumekaa chini, tumeongea, jamani, matokeo haya imetoka mechi imepita, ashapita. Sasa hivi tuangalie mechi inakuja ya kesho. Sisi tumechukua mambo yote imetikwa na kochi, so sasa hivi tunaenda kufanya kazi yetu kesho, utaona matokeo yatatokea kesho.
Sawa. Wachezaji wa